Akizindua zoezi la kukabidhi hati miliki za kimila kwa wananchi wa kijiji cha Vikonge, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Geoffrey Mizengo Pinda anafurahishwa kuona wananchi wakishangilia kupokea hati miliki zao.
Namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri anaonyesha kwamba zoezi limezinduliwa rasmi.
Hapa ninaye mmoja wa wale ambao wamenufaika leo hii, umepata hati miliki yako, unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Nakabidhiwa, nimejisikia raha.
Tusimame wote, tusimame.
Nitaenda benki, nitapata pesa, nitakwenda mahakama, nitajiwekea mzamana.
Tusimame wote.
Na upande mwingine mama, hapa ninaye, nawe pia umepata hiyo hati miliki ya kimila. Kwako wewe unaionaje baada ya kukabidhiwa hati miliki hiyo?
Sana kwa matatizo yote atakayonipata atasaidia.
Na baadaye naibu waziri Pinda anapewa maelezo ya mradi wa umilikishwaji ardhi ulioanza katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kijiji cha Vikonge.
Mradi huu unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, ambao una malengo ya kupima maeneo ya wananchi na taasisi kwa ajili ya kuboresha miliki za ardhi. Katika utekelezaji wa malengo ya mradi huu, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika imepangiwa kupima na kutoa hati miliki za kimila 70,000.
Taasisi ya Jane Goodall kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na wilaya zingine nne tatu umeweza kupima na kukusanya vipande 13,105 katika vijiji 12 hivyo, na pia tunatarajia watu 13,749 watanufaika na upimaji huu.
Na baada ya kupata maelezo hayo, naibu waziri Pinda akatoa angalizo.
Nitoe wito, uvamizi wa maeneo yote yaliyotengwa, msiende kuvamia. Tusianzishe migogoro kwenye eneo ambalo tayari tumeshaliwekea mipango miji. Vikonge mnajiona leo mko hivi, kesho hamtakuwa hivi. Mnakwenda kubadilika kwa sababu chanzo cha mabadiliko ni hizo hati ambazo mmeshika mkononi. Una uhuru wa kwenda kuchukua hela benki na ukafanya makubwa Vikonge hapa, watu wakaja kujifunza.
Wakiwa na furaha, wananchi hawa wa kijiji cha Vikonge ndio wamekabidhiwa hati miliki zao za kimila kwa siku ya leo na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ambayo kati ya vijiji 12,000 vya Tanzania, kijiji hiki cha Vikonge ndio kijiji cha kwanza kilichopewa hati miliki, na wananchi zaidi ya 5,000 wamekabidhiwa hati miliki zao, lakini wanasema kwamba sasa watazitumia kwa mambo mengine ya kiuchumi zaidi. Lakini pia ardhi ya eneo hili imezidi kupanda thamani kutokana na hati miliki hizi. Mimi ni Stanley Ganzel wa TBC nikiripoti kutoka hapa Vikonge, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi.